Qur'ani kitabu chema, Qur'ani mwongozo mwema, Qur'ani toka kwa Karima, Qur'ani nuru ya umma. Qur'ani kitabu chema, Qur'ani mwongozo mwema, Qur'ani toka kwa Karima, Qur'ani nuru ya umma.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tukiwa katika mwendelezo wa darasa yetu ya Jifunze Kusoma Kiarabu, leo inshallah tutaendelea na kuangalia baadhi ya dhamiri ambazo tulisema tutaziangalia, lakini kabla ya hayo kwamba tukumbuke kwamba kuna kazi nilokupeni ya kutoa vitendo katika nafsi ambayo tulikuwa tumesoma. Nimepata baadhi ya watu wachache ambao wamenitumia majibu yao wa kazi nilowapa, lakini wengi hamjaleta majibu. Kwa hiyo ambaye hakufanya kazi ajitahidi kabla sijaanza kutembeza bakora huko mlipokuwepo. Sasa nilikupeni kazi ya kuvitoa vitendo nyinyi wenyewe. Sasa mimi nitakutoleeni vitendo vile katika ile nafsi, nitaviandika vitendo vyote vilivyokuwepo na majina na herufi. Malengo yangu ni kutaka uyahifadhi haya maneno ili uwe unaweza kuzitumia katika lugha yako. Kwa hiyo mwanzo kabisa katika darasa yetu ya leo inshallah nitaanza kwanza kuvitoa vile vitendo ambavyo wengine wamefanya, japokuwa ni baadhi ya vitendo hawakumaliza vyote. Pia nitatoa majina kisha nitaweka, utabakia wewe ni kazi yako kuhifadhi, kwa sababu maana tena unaifahamu, yanatakiwa uhifadhi hapa kichwani. Tambua kwamba lugha yote mtu hawezi kuongea isipokuwa baada ya kuwa ameshahifadhi maneno mengi katika kichwa chake cha lugha hiyo husika. Kwa lugha hii ya Kiarabu hutokuwa na uwezo kuzungumza, hutokuwa na uwezo kutunga sentensi kwa sahihi isipokuwa utakapokuwa na maneno mengi ya Kiarabu katika kichwa chako. Kwa hiyo ndio maana ninapokuwa nasoma au naita passage maalum, tukisoma tutoa maneno mapya ambayo hatuna, tunahifadhi kichwani ili tuweze kuitunza lugha yetu vizuri. Almuhimu nitatoa vitendo vingi sana, takriban vitendo 30 na majina karibu 40. Yote hayo ukihifadhi maana yake unatoa kubwa na kuwa na sehemu kubwa katika lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo inshallah leo tuanze na kutoa vitendo, kisha baadaye tutasoma dhamiri ya anta jinsi gani inavyokuwa. Lakini kabla ya yote usisahau kulike, usisahau kushare video, usisahau kusubscribe kwa channel hii kwa ndio mara yako ya mwanzo umeingia. Vile vile kama una maoni, ushauri, usiache kuacha katika comment, sehemu ya comment, au kutuma katika hiyo namba ya WhatsApp inayopita au katika email hiyo iliyokuwepo hapo, au unaweza kupiga simu katika namba hizo ambazo unaziona hapo chini. Nitaanza kwa vitendo. Nama yanamu, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Tayeb, nitavisoma na maana yake kisha nitavifuta, nitaandika vingine. Unatakiwa uandike katika daftari lako na hifadhi kichwani. Nama alilala, yanamu analala, fi'lu mudharu, fi'lu madhi. Aqama alisimamisha, yuqimu anasimamisha. Tayeb. Istayqadha aliamka, yastayqidhu anaamka. Istaadda alijiandaa, yastaiddu anajiandaa. Dhahaba alikwenda, yadhhabu anakwenda. Tawaddaa alitawadha, alitia udhu, yatawadha anatia udhu au ananawa. Salla alisali, yusalli anasali. Rajaa alirejea, yarji'u anarejea. Tala alisoma, yatlu anasoma. Kharaja alitoka, yakhruju anatoka. Jara alikimbia, yajri anakimbia. Shariba alikunywa, yashrabu anakunywa. Aftara alikula chakula cha mwanzo, ile breakfast ile, chakula cha mwanzo iwe ni asubuhi au ile baada ya kufunga, ile chakula cha mwanzo unaanza kula ndio aftara. Aftara alikula chakula cha mwanzo, yuftiru anakula au alifungua au alikunywa chai. Taghadda alikula chakula cha mchana, yataghadda anakula chakula cha mchana. Makatha alikaa, yamkuthu anakaa. Naendelea bado vingine 15. Kwa ni hivyo vitendo takriban 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. Jumla kuna vitendo kama 29. Bimaana hivi vitendo unatakiwa vihifadhi kichwani, ujaribu kuvitungia sentensi mwenyewe kwa nafsi yako kwa kadiri unavyoweza, uwe unavitumia katika maneno yako. Tumia zile dhamiri zote ulizosoma mwanzo, dhamiri ya ana na nahnu, kwa kutumia vitendo hivi.
ili vizidi kubakia kichwani. Bimaana tunapokwenda mbele katika darasa nyingine unakuwa tena hutafsiriwi maneno haya. Bimaana darasa nyingine unakuja katika sehemu tutakayosoma kana yote si ndio tafsiri maneno haya kwa Kiswahili. Kama ndio tafsiri kwa Kiarabu. Ninakusudia kama utahifadhi maneno haya na ukafata taratibu hizi za kutunga sentensi na jinsi gani ulivyosoma na neno lilivyokujaje katika kitabu, na ukawa unajaribu kutunga sentensi, baada ya muda mchache darasa hizi zitabadilika, tutakuwa tutumii tena lugha ya Kiswahili, tutakuwa tunatumia lugha ya Kiarabu, kwa maana tutakuwa tayari una uwezo wa kufahamu nini unachosoma, kwa sababu maneno mengi tutakuwa nayo. Hivi sasa ukihifadhi haya maneno takriban kwa maneno 30 na mengine ya ziada. Ukija ukichukua na yale majina nitakayoandika hapa maneno 40 70 hiyo. Kwa hiyo unakuwa unaongezeka idadi kubwa ya maneno kichwani ambayo inakuwezesha kutunga sentensi. Sasa baada ya haya naandika majina ambayo tena tumeyatoka katika darasa ile ile tuliyosoma. Katika ile sehemu tunasoma kaifa akhdhi yaumi, tunaandika majina ambayo tumeyapata katika darasa ile. Kwa hiyo hivi ni vitendo nimeviandika fi'lu madhi na fi'lu mudhari. Sasa tunakuja katika majina. Kwa majina tuliyopata katika darasa iliyopita ni mengi nayo. Na nitaandika yote ili uyahifadhi vivyo kichwani. Maneno ni mengi. Kwanza la kwanza kuna al-lailu, al-lailu usiku, as-sabah, as-sabahu asubuhi, alwalidu, alwalidu mzazi, alwalidu mzazi. Mfano masjid, almasjid kila mtu anajua nini, lakini ndaandika tu almasjidu, almasjidu msikiti, albustanu, albustanu bustani, allabanu, allabanu maziwa ng'ombe yale, almadrasa, madrasa au skuli, alayamu wingi, ayamu, alayamu wingi wa yaum, alyawm, alyawmu siku moja, alayam masiku mengi. Tayib, nashatu uchangamfu, arraghba, raghbatu pupa ya kutaka kupata kitu, pupa ile hamu ya kutaka kupata kitu. Tayib, aladabu, adabu, adabu, as-sakina, sakina, sakina, sakinatu utulivu, aljarasu, aljarasu kengere, qaribun, qaribun karibu, albaitu, baitu nyumba, albaitu nyumba, adhikru, dhikru utajo au ukumbusho, adhikru utajo au ukumbusho, ashay, aljamaa, aljamaatu kundi, ashay, shay'u kitu, ashay maana kitu, asaifu wakati wa joto, ile nyakati za joto, ashita, shitau wakati wa upepo wa baridi ule, wakati wa upepo mkali na baridi, almiad, almiadu ahadi au muda ambao watu wameahidiana. Almiadu ni muda ule waliokuwa watu wameahidiana kwamba wakati fulani tutakutana muda fulani, huo ni unaitwa almiad. Tayib, as-suq soko au sokoni, ad-durus, hii neno ni wingi. Durus maana yake ni masomo, uchache wake ni dars. Ad-darsu maana yake somo, ad-durusu wingi, masomo. Nakuja tuna neno lingine hapa, hawaij, al hawaij, al hawaiju mahitajio, ambao ni wingi, uchache wake ni alhaja, alhajatu, alhajatu mahitajio. Tayib, nakuja tuna abu, alabu baba, tuna neno alakhu kaka au ndugu, alakhu kaka au ndugu. Al-ummu, al-ummu mama. Nakuja ikhwa, ikhwatu ndugu nao, ikhwatun ndugu, ndugu wengi lakini. Al-asdiqa, Al asdiqa, asdiqau marafiki, ambayo uchache wake ni sadiq. As-sadiqu, as-sadiqu rafiki mmoja, asdiqa wengi. Alghadu, alghadu kesho. Qalilun, qalilun kichache. Alada, aladatu mazoea au tabia fulani. Alutla, alutlatu ile mapumziko, ijaza ile weekend zile za mapumziko ambayo wanafunzi wafanyikazi ni skuli wala na watu wengine wafanyikazi. Tayib, tuna neno lingine iyadatu, iyadatul maridhi, kumzuru mgonjwa. Almaridhu mgonjwa, iyadu kumtembelea, almaridhu mgonjwa, iyadatul maridhu kumtembelea mgonjwa. Ahyanan, ahyanan, ahyanan wakati mwingine, mara nyingine. Ahyanan wakati mwingine au mara nyingine. Na anatosha haya maneno ambayo yote haya tumepata katika darasa iliyopita. Yote haya ni majina. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35. Mengine nimeacha kwa sababu ni maneno ambayo ni maarufu, labda niongezee na lingine hili almuhadathatu, almuhadathatu, almuhadathatu maana mazungumzo. Almuhadathatu mazungumzo, almuhadathatu mazungumzo, mazungumzo. Kwa hiyo inshallah haya maneno, haya majina yanatakiwa yote yakae ndani ya kichwa chako, yahifadhi katika daftari lako, yaandike katika daftari lako na yahifadhi kichwani, kisha kuwa unayatungia sentensi, unajaribu kuzungumza ili upate kuyahifadhi vizuri kichwani. Haya ni majina. Labda kama herufi ambazo tumezipata nazo ni chache sana, ngoja niziandike sehemu hii herufi ambazo tumepata. Na sio nyingi sana, na ni moja ni fi, fi fil bait, maana yake fi katika, wa maana yake ni na, ala juu, maa pamoja, ila. Hii maana yake inakuwa inafidisha mwelekeo, maana yake tu. Unaweza sema kama Kiingereza sema ni mwelekeo ila. Kwa mfano kharajtu min albaiti ila almasjid, nimetoka nyumbani kuelekea msikitini. Kwa hiyo ila ni herufi ambayo inaelekeza kwamba kuna jambo limetoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani. Kharajtu ila almasjid, nimetoka kwenda msikitini. Kwa hiyo ina maana ila inakuwa ni kwenda, na kinyume chake inakuwa ni tunasema hapo tumesoma min. Min maana kutoka, from. Kwa hiyo ila inakuwa na maisha mwelekeo unakoelekea, na min inakuwa na kutoka. Unasema kharajtu minal baiti, nimetoka nyumbani. Kharajtu minal baiti, nimetoka nyumbani, ila almasjid, kwenda msikitini. Kwa hiyo min inakuwa ni kutoka na ila inakuwa ni kuelekea. Hii ndio maana inakuwa pego, lakini inategemea na sentence inavyokuja. Wakati mwingine hii inaweza kuwa na maana hii na hii inaweza kuwa na maana hii kulingana na sentence, lakini maana yake asili ni kama nilivyotajia. Vile vile tuna neno bi, neno hili bi, kwa mfano ukuta bil kitab, bil kitab. Hii herufi b maana yake ni kwa, b maana yake kwa. Katabtu bil kalami, bil qalam, bil qalami, kwa kalamu. B maana yake ni kwa. Vile vile una neno lingine tuna hatta, hatta maana yake mpaka, hatta mpaka. Kharajtu min albaiti hatta almasjid, nimetoka nyumbani mpaka msikitini. Lakini vile vile ni neno ambalo ni neno, ni herufi ambayo inatumika katika kazi nyingi sana, lakini miongoni mwa kazi hizo ni kumaanisha maana ya mpaka. Tayib, tuna lingine la, maana ni kukataa. La, la ma akaltu, la, hapana, sijala. Tayib, vile vile kuna neno au, kuna herufi au, maana yake ni au, au nimekula boflo au kitu gani kingine, yeye anasema au. Vile vile neno li, mathalan Li manake ni kwa sababu, manake ni herufi ambayo inashikana na jina. Kwa mfano li shay'in, kwa kitu fulani, kwa ajili ya kitu fulani. Li jamaa, kwa ajili ya jamaa. Kwa hiyo li hii neno liko na kasra mwanzo inakuwa ni herufi ambayo ina maana ya kwa ajili ya kitu fulani, ambayo tutafahamu kulingana na nini na sentensi ilivyokuja. Ma vile vile neno ma herufi ambayo ina maana ya kupinga sasa na hii la, lakini vivyo inaweza kuwa na maana nyingine ambayo tutaiona inshallah kile tunavyoendelea. Haya, hizi ni baadhi ya herufi ambazo zimekuja katika ile nafsi ambayo tumesoma. Kuna fi, kuna wa, wa nayo inakuwa na maana nyingi, lakini miongoni mwa ni make ni na. Akaltu mathalan, akaltu burtuqala wa manjun wa bitikh, maana nimekula chungwa na embe, wa bitikh na tikiti. Au taqul tazawwajtu Hinda wa Safiya wa Khadija wa Khuzaima, arba hadhihi. Tayib, nasema kwamba nimemuoa Hindu na Khadija na Khuzaima, wameoa wanawake wanne wamefikia. Kwa hiyo haya ndio baadhi ya maneno ambayo yamekuja katika neno letu, katika darasa yetu, katika ile pesa tuliyosoma. Kutokana na muda sintoweza kusoma ile kuleta ile dhamiri ya anta, isipokuwa inshallah tukutane katika darasa inayokuja ambapo tutaangalia dhamiri ya anta inavyokuwa, manake mi wewe, anta manake wewe, tutaangalia jinsi gani inavyokuwa katika majina, katika vitendo, kama tulivyoangalia dhamiri ya ana na dhamiri ya nahnu. Kwa leo tuishie hapa, tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe uwezo wa kuhifadhi maneno, atupe uwezo wa kuyafanyia kazi, atupe uwezo wa kuifahamu lugha ya Kiarabu, vile vile atupe uwezo wa kuifahamu kitabu chake, ili iwe ni sababu ya sisi kuipata pepo ya Firdausil A'la biidhnillahi Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho kabisa, usahau kushare, usahau kulike, usahau kusubscribe, vile vile kuniombea dua na ndugu zetu wengine Waislamu, vile vile kushare hii habari wafikie na wengine. Kama nilivyosema, tunafuata mtiririko wa kitabu cha Alqiraatu Arrashida. Kama unasema kwenda kukinunua ni bora ukinunue, kama huna vile vile unaweza kupata katika internet kwa njia yenyewe kimekuja katika siga au katika format ya PDF ambayo unaweza kuipata katika YouTube, katika Google au katika sehemu yote katika internet. Au ukiona umeshindwa basi nitumie namba yako WhatsApp, mimi nitakutumia hicho kitabu ambacho nakitumia kesho naenda kutoa kuichapisha wewe mwenyewe. Mpaka hapo, subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.